Acha tuifanye kama wito. Niko tayari kuweza kukujuza taarifa hizi mbalimbali ambazo zinaendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa mara nyingine tena nikukaribishe na nikualike moja kwa moja kuja kuzifahamu taarifa hizi za kimichezo. Lakini kabla sijaenda mbali sana, nitambue tu uwepo wa baadhi ya wadau mbalimbali ambao wameacha maoni yao, akiwemo Nasoro Mwangaza, Magesa Chacha. Lakini pia miongoni mwa wadau wetu wa karibu zaidi pia ambao wameacha maoni yao ni pamoja na Haji Seleman, Elias Nyondo, Kevin Mutwagwa wa jina huyu, Karimu Mgosa pamoja na Elisha Mwimri pamoja na Mohamed Simba, lakini pia wengine kibao akiwemo Dismas Johannes, Hawadi Jasin Mahenge pamoja na Evalius Oscar, lakini bila kuwasahau pia Yunus Hussein kutokea Babati Manyara pamoja na Octavian France na Anton Damian pamoja na Mohamed Gulamali miongoni mwa wadau wetu wa karibu. Nimeona nitambue uwepo wenu kwa wale walioacha maoni yao kwenye taarifa zetu mbalimbali hapa. Niko tayari sasa kukujuza taarifa nilionayo na unakumbuka taarifa ya Brazil Gerson Fraga ambaye ni mchezaji kiungo mkabaji ambaye kwa sasa hivi anachezeshwa ama katika eneo moja pia na Jonas Gerard Mkude, na kwa kiasi kikubwa imekuwa ni moja kati ya combination nzuri ambayo mwalimu pia anatarajiwa kuweza kuitumia Jumapili kwenye mchezo wa tarehe 2 wa fainali dhidi ya Namungo, ili pia kuweza kuwadhibiti viungo wa Namungo pamoja na washambuliaji wao kwa kiasi kikubwa, moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikaleta pia mlingano mzuri katika mchezo huo ambao unatarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Nelson Mandela pale Sumbawanga. Benchi la ufundi na bodi ya wakurugenzi wa Simba kwa pamoja pia wamekubaliana kumbakiza kiungo mkabaji raia Brazil Gerson Fraga, ambako awali kulikuwa kuna taarifa kanganya ambazo pia ni taarifa fiche kwa kiasi kikubwa ambazo zilikuwa zikizungumza na kueleza kuhusiana na uwezekano wa Gerson Fraga kuweza kuondoka, ikiwa ni sehemu ya wachezaji ambao walikuwa wanatajwa kwamba huenda wakaondolewa ama wakaachwa katika msimu wa 2021, na ni moja kati ya vitu ambavyo pia vilitikisa zaidi. Lakini mara baada ya uongozi kuweza kukaa kwa pamoja pamoja na bodi ya wakurugenzi na benchi la ufundi, wameweza kutoa maamuzi ya kuweza kumbakisha ama kufanya mchezaji huyo kuweza kusalia kutokana na kila uchwao. Kiungo huyo ni kati ya wachezaji pia waliokuwa wakihusishwa kuachwa na Simba katika kuelekea msimu ujao, akiwemo Brazil mwenzake Tairone Santos ambao walijiunga kwa pamoja mwanzoni mwa msimu huu. Taarifa zinaeleza kuwa kiungo huyo hataachwa kwa ama ilivyokuwa hapo awali, na imepangwa badala yake ataendelea kukipiga tena kwenye msimu ujao wa 2021 kutokana na kila kuchapo ama kila siku amekuwa akiongezeka uwezo wake, lakini pia amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa kiasi kikubwa kiwango chake kimepanda kwa kasi kubwa zaidi, hasa kwa siku za hivi karibuni mara baada ya kucheza katika kiungo yeye pamoja na Jonas Gerard Mkude, miongoni pia mwa combination ambazo zimeiva sana ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ukiachana na viungo wachezeshaji ambao kwa sasa hivi ni moto wa kuotea mbali pia, tunakiri kusema hilo. Mtoa taarifa huyo pia ambaye tulikuwa tukizungumza naye kuweza kufahamu undani wa taarifa hii na nini ambacho kinaendelea na Brazil huyo pia kubaki, nini kimesababisha, anasema kuwa kiungo huyo amebakishwa mara baada ya kuona kiwango kinabadilika kila siku kadiri inavyoendelea kucheza mechi, ikiwemo ni watani wao wa jadi Young Africans ambao Brazil huyo pia alifunga bao kunako mchezo huu. Kwa hiyo kwenye mchezo ule wa nusu finali pia umemwongezea credit kuendelea kusalia katika dimba hilo, lakini pia katika makazi hayo ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao kwa kiasi kikubwa kwa siku za hivi karibuni wameendelea kuwa kwenye moto wa kuotea mbali mara baada pia kuweza kutoa ubingwa wao mara ya tatu katika msimu wa 19 na 20, na kwa kiasi kikubwa hao ndio mabingwa wa VPL msimu wa 19 na 20, lakini ikiwa ni mara ya tatu mfululizo kuweza kufanya hivyo. Simba ilishinda bao 4-1 mbele ya Young Africans kwenye uwanja wa Taifa kwenye mchezo wa kombe la shirikisho hatua ya nusu finali mara baada ya bao la ufunguzi ama la kwanza likifungwa na Brazil Gerson Fraga akimalizia pasi ya Clatous Chama, jambo ambalo pia limemwongezea thamani ndani ya klabu hiyo. Kama nilivyokujuza awali kwamba kusalia kwake pia kumeongezewa thamani, lakini pia ueledi zaidi kuendelea kusalia kutokana na bao aliloweka kambani katika mchezo huo wa nusu finali ambao ulichezwa kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam, wakati Simba wakifanikiwa kushinda kwa mabao 4, mengi zaidi kwa watani wa jadi 4-1, ambako pia ndipo ambako kizungumkuti cha Bernard Morrison kilipoamkia baadhi ya wachezaji wengine. Na mara kadhaa pia hizi dabi zimekuwa zikija na kila aina ya vituko. Mara kadhaa kuna wengine ambao ndo sehemu yao ya kung'arishia nyota, lakini kuna wengine ambao ndo sehemu yao ya kupotea kabisa na wasionekane. Kama unakumbuka ile dabi ya kwanza kwenye ligi kuu, ndipo kwamba Manula pia alikaa bench karibia michezo minne ama mitatu hivi.
Lakini pia ndipo ambako Mzamiru Yassin alipopotelea na kwa kiasi kikubwa ndo anaanza kurejea, na ndo michezo ambayo mara nyingi mtu anaweza akapatia nyota na akavimba kuweza kujionyesha kwamba yeye ni miamba ama mwamba zaidi. Kama unakumbuka Bernard Morrison katika mchezo wa dabi kwenye ligi ndo mchezo ambao pia ulimpa umwamba na wanayanga wengi wakaanza kumshabikia na kumfurahia. Lakini hivi sasa mara baada ya kwenye dabi nyingine iliyofuata mara baada ya ile ndio dabi iliyosababisha mpaka leo Morrison anaingia kwenye matatizo, na umeona taarifa yake ya kukamatwa na jeshi la polisi hapa nchini Tanzania na kupelekwa kwenye kituo cha polisi cha Oyster Bay. Na kwa kiasi kikubwa taarifa hizo pia tulizipata na tukujuza moja kwa moja pia kupitia hapa Dream Online TV, na ulizipata moja kwa moja na kujua chanzo nini ambacho kilichukua nafasi. Kwa sasa hivi pia dabi imemng'arisha Gerson Fraga Vieira kutokea Brazil, na kwa kiasi kikubwa yuko kwenye mng'ao wa nyota ya hatari zaidi mara baada ya kutajwa kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambaye ataongezewa mkataba na hivyo ataendelea kusalia katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ameongeza kuwa wakati kiungo huyo akibakishwa wenzake Tairone Santos Brazil mwenzake yeye ataachwa kwenye usajili wa msimu ujao kwa kusitishwa pia mkataba wake wa miaka miwili aliyosign. Fraga kadiri siku zinavyokwenda anaonekana kuzidi kubadilika kwa kuonyesha kiwango kikubwa. Mfano mzuri mchezo wetu na Young Africans alicheza kwa kiwango kikubwa ambacho aliwashutua pia viongozi. Hivyo basi kutokana na kiwango hicho alichokionyesha, wamekubaliana na viongozi na benchi la ufundi kwa ujumla kuendelea naye katika msimu ujao, amesema mtoa taarifa huyo ambaye alikuwa akitueleza kinaga ubaga kuhusiana na namna na jinsi ambavyo baadhi ya wachezaji pia wanaondoka, lakini pia wale ambao watakwenda kusalia katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu mwingine ujao wa 2021. Na Simba pia ikumbukwe wanashiriki michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika, na hivyo ni miongoni mwa timu pia ambazo zinataka kujiandaa vizuri, kujiweka sawa, kusajili wachezaji kwenda na spidi, lakini pia mwendelezo mzuri. Umeona ya Azam ameshakwisha kuanza cheche zao mara baada ya kuweza kumsajili Awesu ambaye pia awali alikuwa anacheza kwenye Azam B, kama kwenye yes Azam B, na hapo alicheza na wachezaji kadhaa kama kina Chilunda. Baada ya hapo aliondoka, na mara baada ya kuondoka sasa amerejea nyumbani. Ndivyo ambavyo kauli yake pia nilinukuu, na hivyo mchakato mzima wa timu mbalimbali kuanza kutambulisha wachezaji wao utaanza rasmi. Kumbuka kwamba ligi imemalizika na hivyo rasmi sasa timu zinaanza kufanya marekebisho ya kusajili wachezaji tofauti tofauti. Na kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba wameanza kuonesha nia kwanza ya wachezaji wao wa ndani kuweza kuwabakisha, ikiwemo Gerson Fraga Vieira Brazil. Kwako wewe unadhani ni mchezaji ambaye anastahili kuendelea kusalia katika klabu hiyo na kwa nini? Pia unaweza ukaniambia kwenye comments hapa. Baada ya hapo mimi nitapita nazo kama sehemu ya kuzisoma, lakini kufahamu pia kile ambacho utakuwa umekwisha kukiandika kutokana na mchango wako, maoni yako. Lakini pia tulivyomtafuta mtendaji mkuu wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba Senzo Mbatha Masingiza, ambaye pia ili kuweza kulizungumzia swala hilo, kwa ufupi tu alisema muda wa usajili bado, hivyo wachezaji wapya tutakao wasajili tutakaoacha pia tutatangaza rasmi. Kwa kifupi sana ndivyo ambavyo alizungumza, na hakutaka wala kuongeza neno lingine liwalo lolote ama chochote kile. Mara baada pia kuweza kumaliza kuzungumza naye hilo, tukajaribu pia kuweza kuangalia kwa upande wa pili wa Young Africans nini ambacho kinaendelea. Tumesikia vurumai, varangati, piga ni kupige ambazo zinaendelea kuchukua nafasi. Papy Kabamba Tshishimbi, kiungo wa Young Africans ambaye kwa kiasi kikubwa ni miongoni mwa viungo ambao binafsi na wadmire na kukubali kile wakifanyacho, ni kwamba amekuwa kwenye vuta ni kuvute tangu awali, na tulifikiri kwamba mambo yamekwisha, lakini sasa Tshishimbi ameweka mambo wazi kwamba alizungumza mwanasheria wa Young Africans na kudai kwamba yule hajui mambo ya mpira na yeye huko kwao hakuua mtu, kwa hiyo atarudi kwao. Kama wakiamua hivyo, yeye atarudi kwao na atazungumza rasmi kila ambacho kilichukua nafasi kuanzia awali mpaka mwisho, from the bottom mpaka juu kabisa, kile ambacho kinaendelea kwa upande wa Young Africans na nini ambacho kilichukua nafasi, yeye ataweka bayana kwa kiasi kikubwa. Na moja kati ya vitu ambavyo pia vinaendelea kuchukua nafasi ni kuhusiana na sakata pia la Bernard Morrison ambaye pia na hata Niyonzima ameanza kuingia kwenye sakata. Nimeona Niyonzima anasema kwamba kama Young Africans wataelewana kwa ambacho anakitaka ataendelea kusalia, lakini kama hatakubaliana yuko tayari kurudi kwao. Kwa ukisikia kauli kama hizo kutoka kwa mchezaji, basi ujue tayari kuna mashaka kidogo, na Young Africans nadhani wanakwama kwenye uongozi. Tuwe moja kwa moja straight tu, tusiwe na wasiwasi wala Mikwamo ya kuficha ficha mambo. Nadhani Young Africans uongozi wao bado haujawa thabiti wa kusimamia mambo kwa sababu ya haya mambo yanayoendelea. Kusingekuwa na sakata hili la Morrison, kusingekuwa na sakata la Shishimbi, kusingekuwa na sakata ambalo linataka kutibuka pia la Niyonzima, lakini pia baadhi ya mambo ambayo kwa wakati mwingine nadhani hayaeleweki. Kocha mwenyewe ndo huyo kafukuzwa. Kwa nadhani pia kuna mambo ambayo bado hayajakaa sawa kwa upande wa uongozi. Nadhani pia wanatakiwa kujipanga zaidi kabla hata ya kusajili, wajue kwanza uongozi wao umekaa sawa kwa ajili ya mambo kadhaa huko tuendako, pia waweze kuwa sawa zaidi, kwa sababu natamani kukiona kwenye ligi kuu Tanzania bara, tunataka kuona ushindani unaotosha kwa timu zote mbili, timu zote mbili kubwa hapa nchini Tanzania, lakini pia timu zote ziwe na ushindani thabiti ambao kila timu inapokutana na timu iwe kama fainali. Ndicho ambacho tunatamani kukiona kwa manufaa makubwa ya soka la hapa Tanzania kupitia VPL, na kwa kiasi kikubwa hilo haliwezi kupatikana kama mambo yatakuwa ni haya ya wachezaji, kila mtu anazungumza lake, uongozi unazungumza hili. Uongozi wenyewe ulisema kwamba tayari Shishimbi ameshasaini mkataba na ndivyo ambavyo anaendelea kushikilia, lakini Shishimbi mwenyewe anadai bado hakuna mkataba anaofahamu, na huu mkataba wa kutangaza hadharani kabla hajasaini ni miongoni mwa vitu ambavyo yeye hayuko tayari kudhibitisha. Kwa hiyo nadhani pia kuna mambo kama hayo ambayo yanaendelea, na kwa kiasi kikubwa nadhani ni lazima tutazame jinsi na namna ya kuangalia hilo. Unaweza pia ukaniachia maoni yako hapa ukazungumza ama kuweka wazi kuhusiana na hilo azimio ama makubaliano ambayo wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kuyafikia ama kuyapitia na kuweza kuhakikisha kwamba yapitisha kama benchi la ufundi pamoja na bodi ya wakurugenzi kuweza kumbakisha Gerson Fraga Vieira Brazil, ambaye kwa kiasi kikubwa amekubaliana na soka la Tanzania na sasa amekwiva kweli kweli, anaonekana kuwa kwenye rate ya kiwango cha hali ya juu kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Amekuwa kipush mawasiliano yote ya Simba kuanzia eneo la katikati mpaka mbele, lakini pia kutoka nyuma, na mara zote ameonekana kuwa kwenye kiwango cha hali ya juu kwa siku za hivi karibuni. Karibu sana, hakikisha kwamba unaacha maoni yako hapa, niko tayari kuweza kuyapitia kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuweza kuniandikia. Mimi naitwa Kevin Nova, tuweza pia kutembelea kwenye Twitter pamoja na Instagram yangu, hakikisha kwamba una follow then nitakufollow back. Baada ya hapo pia unaweza ukapata updates kibao za kimataifa na kitaifa kupitia page yetu ya Dream Online TV pale Instagram, na baada ya hapo ukawa sehemu nzuri na salama ya wale ambao wanapata taarifa hizi mbalimbali za kimichezo bila mkwamo wa aina yoyote ile. Obrigado.